Suti ya keki niite hii.
Hii ni suti ya matukio maalum.
Maalum. Haya, sasa katika ripoti yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuitizama, tunaanza kuangalia historia fupi ya maisha pamoja na elimu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe, rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa tunaenda kutazama maisha yake, alivyozaliwa, alivyosoma na anuari kwa mamlaka nilionayo. Tafadhali naomba upitishe pale.
Kabisa mwenyekiti, nashukuru sana, na tuanze na picha hii ambayo tunaiona hivi sasa, lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan kuzaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1960, yani siku kama ya leo, lakini ilikuwa mwaka 1960. Na hebu tuanze kuangalia sasa. Unajua kuna elimu, kuna masuala mbalimbali, uzoefu ambao aliupata, namna gani jinsi mambo yalivyokwenda. Tuangalie basi jinsi mambo yalivyokwenda ndani, lakini kubwa zaidi tuanze na elimu ya awali. Katika elimu ya awali tunaona hapa, mtazamaji wa Jambo Tanzania, lakini pia Mbozi pamoja na Zaye, ni kwamba alisoma katika shule tatu tofauti. Shule ya msingi alisoma katika shule ya Chwaka mwaka 1966 mpaka 1968, lakini pia alisoma katika shule ya Ziwani, umefika Zanzibar kule, shule ya Ziwani moja kati ya shule maarufu sana Zanzibar, mwaka 1970 pamoja na Mahonda mwaka 1970. Lakini kwa upande wa shule sekondari alisoma katika shule mbili tofauti, shule ya Ng'ambo na shule ya Lumumba. Shule ya Lumumba ni moja kati pia shule maarufu sana Zanzibar, na katika mwaka 1973 mpaka 1976.
Sana sana.
Sasa hiyo ndio elimu, uzoefu, yani rais alianza kupikwa hapo sasa. Unajua tunaposema jamani, huyu Lezai huyu sio hivi rais, kama kuna wakati ule mwalimu pengine Mwenyezi Mungu amemjalia uhai mpaka hivi sasa, alimfundisha rais wetu Samia Suluhu Hassan, anamuona, anamshuhudia amekuwa rais hivi sasa, atakuwa anajifeel kujivunia sana, ana feel proud, yani anajisema da se nilimuona toka mapema.
Nyota njema huonekana asubuhi. Vizuri sana.
Hususan mwalimu wa Chwaka, mwalimu wa Chakwa ndio alipika, ndio mpishi.
Chwaka.
Tangu awali nursery
Kwa sababu awali pale mtu anaenda hajielewi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kusema kama unavyosema Mbozi, hapa na hapo ndipo ambapo tunaona rais wetu
Kwa hiyo
msingi ndo ulikuwa hapo.
alipo nani.
Haya.
Hebu tuendelee basi. Sawa, tunaendelea eh? Unaniruhusu mwenyekiti.
Na kuruhusu.
Elimu ya juu sasa. Sasa elimu ya juu mwaka 1983 astashahada ya takwimu chuo cha uchumi Zanzibar alienda kuchukua, na hapa tunazungumzia masuala ya statistics, alienda kwenda kuchukua, lakini mpaka 1983 mpaka 1986 masomo ya juu ya utawala wa umma chuo cha maendeleo ya uongozi Mzumbe IDM. Wakati huo yani mpaka hivi sasa chuo cha Mzumbe ni chuo kikubwa sana, lakini wakati huo ni sehemu ndio chuo chenyewe. Yani ukifika Mzumbe na unaposoma masuala ya utawala, wewe unaenda kupikwa kuwa mtawala kweli. Kwa hapa sasa ndipo alipopikwa rais wetu katika suala zima la utawala.
Sawa.
Kule aliposema Chwaka kule sasa ndo alikuwa dalili zishaanza kuonekana. Sasa hapa mtu anapoenda kutengenezwa maarifa zaidi.
Akaenda kuongeza maarifa katika masuala ya uongozi. Sawa.
Sawa sawa. 87 chuo cha utawala wa umma Lahore Pakistan. Lakini pia ukiangalia katika 91 alienda katika taasisi ya Eastern and Southern African katika suala zima la Management Institute.
Asante.
Hii ni Management Institute ambayo ni taasisi ambayo inahusika na masuala pia ya uongozi. Na pia katika mwaka 98 taasisi ya uongozi Hyderabad ya India. Na pia alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii. Hii shahada ilitolewa katika vyuo viwili vikubwa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini pia na Southern New Hampshire cha Marekani. Kwa hiyo ilitolewa hii shahada katika vyuo viwili.
Yeah.
Na sasa hii ndio elimu ya juu. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa nadhani mwenyekiti, ukiangalia tumeona katika shule ya msingi, tumeona sekondari, tumeona pia katika elimu ya juu.
Elimu ya juu. Sasa tumepata kufahamu kule ambako amepita.
si mchezo.
Anasema pia nyota njema huonekana asubuhi.
Mapema.
Ukiangalia mlolongo wa elimu ya juu amepiga uongozi, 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 afu maendeleo ya jamii yameenda ku
Uongozi. Unaona? Kwa sababu lazima unajua ukipata uongozi kama unavyosema Mbozi, unakuwa kiongozi, lakini ukiwa kiongozi hauwezi kuwa kiongozi bila pia kufahamu katika maendeleo ya jamii.
Jamii inaishi vipi?
Yaani jamii inaishi vipi? Na hilo sasa linakuja pia kupata, yani ukiangalia, nataka nitoe tu mfano rahisi katika suala zima la hizi fedha za uviko. Unajua unakuwa kiongozi, lakini sasa unapewa fedha Kwamba ufanye kitu fulani, lakini sasa rais na akaongoza pia viongozi ambao wanamsaidia kwamba hizi fedha tusizipeleke katika swala zima tu la kununua barakoa, hebu kwa nini tusiende katika swala la elimu? Sasa hapo ndo unapoona uongozi na maendeleo.
Uongozi.
Uongozi na maendeleo.
Kwamba anaona vitu katika namna ya tofauti.
Kapiga kwenye afya.
Haya, sawa.
Sawa sawa.
Hiyo ilikuwa ni ripoti ya kwanza katika ripoti maalum ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nikukumbushe mtazamaji, ni siku maalum ambayo amezaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ulivizoea katika Jambo Tanzania leo hutaviona, na kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona kabisa leo utaviona. Kikubwa zaidi ni wewe kuendelea kushiriki nasi Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube. Sasa.